Wewe ni mmoja ya mtu ambaye umempongeza Rayvanny baada ya kutoka Wasafi. Nataka nijue nini ambacho umekiona kwa Rayvanny. Je, pia haya maneno ambayo watu wanasema kwamba hana muda mrefu sana ataweza kuanguka kwa sababu usimamizi wake pia hauko sawa.
Nakwambia Watanzania wana tabia ya kuangalia sehemu moja. Yaani sijui unajua sitaki nijute kusema mimi ni Mtanzania. Wallahi. Naona aibu sana kwenye mataifa ya nje. Yaani sio Tanzania tunajishusha, kwa nini hutaki kumpongeza mwenzio na kumuombea aendelee? Wewe kila siku muombea aanguke. Wewe unataka kila siku mtu atawaliwe tu au atawaliwe tu awe kwenye utumwa. Ingekuwa huko ni pazuri, ni patamu, pana raha, hamna shida, hakuna mtu asingetoka. Hakuna mtu angetaka kutoka, si ndio? Lakini watu wanatoka mahala ambako wanasema hapa sitoendelea, hapa sitapiga hatua kwa hali iliyofika sasa, kwa sababu jamaa anapoona vijana wanafanya vizuri anaona kama anataka kupitwa. Kwa hiyo inabidi awaminye, umeona, ili kusudi yeye aendelee kuwa juu. Kwa mtu anapojikomboa na kujiweka uhuru, anataka aende akapambane na muziki na awe juu, kitu ambacho brother hataki. Brother hataki. Sio brother, brother. Kwa sasa brother hataki vitu kama hivyo. Kwa hiyo Rayvanny mimi nampongeza kwamba kitu alichokiamua ni kitu cha ujasiri, kwa sababu unajua unapokuwa uko pale unategemea labda kufanyiwa, lakini pia unakuta wanafanya kazi kwa kutumia nguvu kubwa, mafanikio ni madogo. Lakini nguvu kubwa ile akienda kuifanya kwa yake atapata mafanikio makubwa. Unataka kuniambia uwezo alikuwa nao sasa hivi Harmonize na alivyokuwa kule ni sawa? Jibu asikie wa Tanzania bwana.
Tofauti.
Utofauti wake ni nini?
Sasa hivi anarebwa na wasanii wengi na pia mambo yake yanaenda.
Angekuwa pale angekuwa na mambo hayo?
Hapa tujajua.
Wewe jibu bwana. Ndio maana nakwambia kule pangekuwa pazuri, hakuna mtu angetaka kutoka bwana. Lakini sasa Rayvanny najua atapiga hatua, atasonga mbele na atafanya. Na Rayvanny si mpumbavu, hakukurupuka pia. Ndio maana alifanya na Rayvanny hakuamua yeye. Rayvanny ana management yake iliyokaa ikafanya maamuzi. Rayvanny anajulikana kuliko hata yule dogo yule brother. Rayvanny star, hata anapotembea tembea kistar. Yaani brother kwa kweli ameisha mpaka namuona. Kuna picha moja ameipiga picha nimeona amevaa pensi hadi miguu imekonda. Umeona hiyo picha? Jibu akusikia Tanzania, usiogope, jibu.
Ile picha ambayo yuko kule wapi kule ambako alienda kufanya show.
Amevaa pensi, ameshika simu hivi anatembea.
Pensi kama nadhani ya blue sijui.
Pensi fulani kama vile gagulo, ile kama nguo fulani ya kike. Umeona? Basi miguu imekonda. Yaani mjamaa kaanza kukonda miguu kwanza. Shida alizokuwa nazo. Na bado atapukutika yule. Wewe subiri mtaona. Watanzania watakuja kusema kweli, Ustaz Juma alikuwa akisema kweli. Kwa hiyo tusubiri tu matokeo. Jamaa kaanza kukonda miguu.
Rayvanny ametoka, lakini Harmonize alitoka kwa namna tofauti kwamba kulikuwa na migogoro na nini, lakini yeye alilipa milioni 500 kama sikosei. Lakini Harmonize. Lakini Rayvanny inasemekana kwamba amelipa 800. Kwa upande wako hili unalizungumziaje pia?
Harmonize unajua anapojiita yeye ni tembo, humdhulumu hata siku moja. Huwezi kumdhulumu. Picha, huwezi kumdhulumu hata siku. Harmonize anapenda haki. Kwa hiyo Harmonize alitaka kunyonywa. Walikuwa wanamchukulia easy sana. Akasema bwana, kama mnijui mimi ndio tembo, naondoka na siagi, nasemea asante. Alafu siku nikienda zangu Marekani kula good time, nikirudi ndo nitasema ukweli. Ndicho alichokifanya Harmonize. Lakini dogo alikuwa kama bado ana uoga uoga, lakini mimi ndio maana nikamwambia hivi, Rayvanny, unapotoka pale usiendelee kila siku asante baba, asante baba, itakuwa kwaya. Fanya kazi na usiogope. Cha kuposti posti usiogope, labda brother atafikiria kitu gani sio hapo. No, fanya kazi, umeingia katika mapambano. Kwa hiyo usimhofie, wewe tafuta riziki yako ambayo unajua sasa nimetoka huku, nimejikwamua huku, naenda vitani. Yaani ulipotoka pale, fahamu ya kwamba umeenda kwenye kuandaa jeshi lako. Ni kama mtu ambaye yani anatakiwa apambane Rayvanny, asihofie. Umeona? Kwa hiyo Rayvanny ila asante alisema ni kila mmoja anatoa kistaili yake. Kila mmoja hawezi kutoka kwa staili moja tu watu wote. Wote hamwezi kutoka kwa staili aina moja tu. Staili aliyotoka nayo Harmonize mimi nimeipenda, ni nzuri, ni ya kimaamuzi. Rayvanny pia style aliyotoka nayo ni style nzuri. Zuchu pia najua sio muda mrefu atatoka pia, kwa sababu anaona anakoelekea ni kudhalilisha watu, hatakubali kuendelea kudhalilishwa mpaka lini. Atatoka kwa style yake pia. Mbosso pia naye yule pale anajikwama, anabaki tu kucheza cheza kwenye gym, anapiga piga mikono juu. Hakuna kitu.
Staili ambayo ameondoka nayo Rayvanny inaonekana kabisa kwamba hakuna shida. Je, tuone kwamba baadaye hawatakuja kumbania kama vile ambavyo wamemfanyia Harmonize?
Nikuulize swali. Inaonekana hakuna shida. Harmonize nani, Rayvanny kaonyesha busara na hekima tu kwamba kutoa asante. Nguvu aliyoitumia Rayvanny kuwashukuru wale bwana ndio nguvu aliyoitumia kumwaga.
Hapana.
Jibu kwa kusikia Watanzania kusikie.
Hapana, kwa sababu Diamond hajamposti pia.
Hajamposti. Kwa nini?
Hatujajua sasa.
Alafu unasema hamna shida.
Kwa hiyo nataka niambie kwamba kuna shida kati ya Diamond na Rayvanny.
Narudia kukuuliza tena. Nguvu aliyoitumia Rayvanny kuwaaga wale jamaa ndio nguvu aliyoitumia wale jamaa pia kumwaga.
Hapana, kwa sababu wale wamekuja kwenye comment, wamecomment. Kwa mfano Diamond amekuja kwenye comment kumpongeza basi.
Na wamezungumza chochote kile?
Hapana.
Lakini yule msanii wa Harmonize alivyoondoka yule walifanya nini? Wewe kama Tanzania usikie.
Walizungumza sana, nakumbuka
Wakamfanyia party. Ndivyo ustaarabu unavyotakiwa. Hata mchezaji wa mpira pia akitoka katika timu fulani wanamfanyia party, wanamwaga vizuri. Kuna kesho, kuna leo na kesho. Lakini hapo ndio inaonyesha kuna matatizo. Upande wa brother Tanzania kuna matatizo. Kuna matatizo. Kuna matatizo. Hakuna mtu anayependa kutoka sehemu ambayo anajua anahudumiwa, anafanyiwa kila kitu, hakuna. Lakini ukiona mtu anaamua kujikomboa, anajitoa katika matatizo. Ni hayo brother. Ni hayo tu kwamba matatizo yapo. Na kwa sababu tusifanye haraka, ipo siku Rayvanny akishakaa vizuri na management yake utayasikia na utajua.
watu watakuwa wanajiuliza kwamba ni kama watu wanaendelea kutoka Wasafi kwa sababu hata yule mpiga picha yake yule inasemekana kwamba pia ametoka. Unadhani nini ambacho hawa kinawafanya waweze kutoka pale waende kutafuta sehemu nyingine riziki yao?
Pale sifa ni nyingi sana na kuwasaidia watu wake ni ngumu. Utakuta jamaa anapenda sifa kuwaonyesha Tanzania ana pesa nyingi, anatoa sana misaada, lakini watu wake hawana uwezo. Watu wake hawana lolote, hawasaidii. Huku sisi huku wananchi anatuonyesha yeye ana uwezo, anasaidia, anaandaa watu, anawapa cheki feki, viwanja vya uongo na ukweli. Ile hoteli mpaka leo ushazungumza, unashasikia inazungumziwa? Unakumbuka alishakuja na issue ya kwamba amenunua hoteli gorofa? Mpaka leo imezungumziwa. Hana chochote, hana gorofa, hana hoteli, hana chochote. Hoteli gani isiyojengwa isiyofanya kazi mpaka leo? Mtu akifungua hoteli, akinunua hoteli, kila dakika, unamuona, unamjua jinsi alivyo. Akinunua cheni kila dakika anaiposti, mara ameivaa, ameishika, kama ni sana aishika, ile gorofa mpaka leo ameiposti.
Hapana.
Kwa nini mtadanganywa mpaka lini nyinyi? Nyinyi wa Tanzania mtadanganywa mpaka lini? Kama una uwezo wa kununua magorofa kama hayo, wasanii wako hawana chochote mpaka wanaondoka, mpiga picha pia anaondoka. Kwa nini? Kuna issue moja ya Mlimani City iliwahi kutokea huko nyuma kwenye tamasha la kina mama, si kina mama nini pale Mlimani City. Kuna kamera fulani ya Sony nafikiri ilipotea. Wale watu jamaa walikuwa pale, wale watu wake wa kamera walikuwa nakatwa mshahara mpaka leo kwa kuilipa. Ya thamani tena aliwaambia hii kama ni milioni 10, hata kama amenunua milioni 3 atawaambia milioni 10. Umesikia vizuri? Kamera amenunua milioni 3 labda milioni 4, atasema milioni 10. Wale wafanyakazi walikuwa wanakatwa mishahara mpaka leo. Wewe una roho nzuri, wewe unasaidia watu, iweje kila siku unawaonyesha watu una uwezo, lakini wasanii wako na watu wako wasaidie? Wanaondoka pale kwa shida walizokuwa nazo. So walienda, unakumbuka kuna mwaka gani walienda Kigoma? Kule pia wameenda kuwadanganya Waislamu kujenga misikiti, wameenda kwa mapaka rangi, waenda kupewa ufunguo, wafungue kwamba eti wao ndio wamejenga misikiti hiyo. Hiyo issue nitakuja kuizungumzia siku nyingine ya kujenga huko Kigoma. Walifukuzwa na mama yake. Mama yake ameenda msikitini amevaa kisuruali. Eti tumekuja kusaidia, tumekuja wanatafuta ile misikiti ambayo ishajengwa, imeshamalizika bado kupaka rangi tu. Tumekuja kutoa msaada hapa, ni tunatafuta uongozi ili wapewe kupaka rangi, alafu siku hiyo Dynamo aenda apewe ufunguo, aenda akafungue kana kwamba yeye ndo amejenga, anatudanganya kwa yeye amejenga msikiti, kumbe amepaka rangi. Yaani ni vitu vingi sana jamaa, tunadanganywa, ni vitu vingi tunavijua, lakini ndio hivyo tu. Kwa hiyo wasanii pale wanaondoka kwa sababu ya shida wanazozipata. Hamna raha pale. Pale hamna raha baba. Wanaopalilia pale ni wale ambao hawapajui. Wanaotaka raha sasa waende Konde Gang, waende kwa Harmonize, waende kwa Alikiba, huko wataenjoy. Alikiba hana maneno mengi. Ukienda pale unakula good time, unakula bata, hana maneno mengi, hana show off.
Alikiba ni mtu ambaye anajitambua. Yaani katika watu wa Kigoma, mtu aliyempata ni Alikiba. Alikiba ni msanii mwerevu sana. Wallahi nampenda lifestyle yake. Alikiba nampenda sana kwa lifestyle yake. Maisha anayoishi, maisha ya kistar, maisha hana neno nyingi, hana maneno mengi. Maisha anakula, anakula anachokitaka. Kwa sababu mtu una hela yako, una pesa yako, unakula unachokitaka. Alafu makelele ya nini? Wewe utanunua samaki unaweka hapa unaanza kula, ah jamani nakula samaki, nakula samaki na makelele, uta enjoy kweli? Relax, nyamaza kimya, kula nenda zako. Sio unanunua samaki chips, nakula chips, nakula chips. Ona nimekula ndio hiyo. Akinunua chini, nimenunua chini, nimenunua, yani anateseka yeye mwenyewe.
Lakini pia kwa upande wa Diamond amekuwa karibu sana na
Ndio nani huyo?